Mkataba wa amani kati ya Saudi Arabia na Iran. Mkataba huu una faida kwa pande kuu tatu. Moja, faida mkataba huu ni kuiwezesha dunia mpya au mfumo mpya kimataifa utakaokuwa na nguzo nyingi. Pia faida mkataba huu pamoja na kuhamishia masoko au biashara kutoka Ulaya kwenda katika bara la Asia na Mashariki ya Kati, kwani huwezi kuhamisha masoko na biashara kwenda barani Asia, au ingekuwa ngumu kufanya hayo yote bila ya kuwepo amani kati ya Saudi Arabia na Iran. Pia mkataba huo ulilazimika kwa mataifa haya mawili baada ya kutaka kujiunga na muungano wa BRICS. Hivyo kikwazo kikubwa cha kuunganishwa na kundi la BRICS kilikuwa ni uhasama kati ya mataifa hayo mawili. Lakini ukitazama kwa sasa tayari kikwazo kimeondoka, kilichobaki ni kuratibu mambo mengine ya utendaji kazi juu ya mkataba huu. Mbili, faida nyingine ya mkataba huo kabla mataifa haya kuingia kujiunga na BRICS ni lazima tufahamu nafasi ya Saudi Arabia na Iran. Hawa wapo katika umoja wa wazalishaji mafuta duniani. Hivyo BRICS ikiongozwa na Urusi na China walikuwa wakihitaji sana nchi hizi mbili ziwe katika muungano wao kama wazalishaji wakubwa wa mafuta. Kisha matokeo ya muungano huo au faida ya kuwapatanisha Saudi Arabia na Iran baada ya kujiunga na BRICS ni kudondosha rasmi mfumo wa petroli dola. Tatu, faida mkataba huu ni kuinyima nguvu ya kijeshi Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani aliikalia au aliweka kambi zake za kijeshi ndani ya Saudi Arabia huku akichochea vurugu kwa Iran. Kwa mfano, mnamo mwaka 2022 Marekani na Uingereza walitengeneza tukio la uongo likionyesha Iran imejiandaa kwa mashambulio na wamepanga kushambulia sehemu za mafuta za Saudi Arabia, na matukio ya uongo kama hayo yalishafanyika miaka ya nyuma kabla mkataba wa ulinzi kati ya Marekani na Saudi Arabia. Mkataba wa ulinzi kati ya Marekani na Saudi Arabia ulimpa nguvu Marekani ya kudhibiti Iran, kwani Iran alikuwa tishio kubwa kwa Marekani juu ya mpango wake wa kuiunga mkono Israeli. Huku muda huo huo Iran alikuwa akiongoza vuguvugu la kuikataa Israeli kuwepo ndani ya Mashariki ya Kati, huku Marekani ikiwa kayakalisha chini mataifa ya Kiarabu ili waitambue Israeli kama taifa huru baada ya kumalizika vita vya Waarabu na Israeli. Iran akatengeneza nguvu ya kijeshi na makundi kwa mpangilio huu: A. Mahuti wa Yemen, B. Lebanon, C. Syria, D. Iraq na I ni Palestina, huko Iran akiunga mkono Afghanistan. Baada ya kupatikana mkataba wa ulinzi na silaha kati ya Marekani na Saudi Arabia, Marekani akapeleka vikosi vya kijeshi ili kuilinda Saudi Arabia na mataifa mengine ya Kiarabu. Ndio vikapatikana vita ndani ya taifa la Yemen, kati ya Yemen Kusini na Yemen Kaskazini. Kundi moja lipo upande wa Iran na kundi lingine lipo upande wa Saudi Arabia. Huku vita vikawa vinaendeshwa kwa propaganda za Marekani, akaitangazia dunia ni vita dhidi ya ugaidi wa Kishia. Hapo ndipo wakapatikana wapiganaji wa Kisuna na wapiganaji wa Kishia. Hayo yote yalikuwa madai ya uongo, lakini lengo la vita vilikuwa ni kupigania maslahi ya Marekani na Israeli ndani ya Mashariki ya Kati na kumzuia Iran asijitanue au asitanue nguvu zake za kijeshi katika nchi zinazomuunga mkono Iran. Israeli alikuwa hayupo salama. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzungukwa na mataifa haya: Iran, Iraq, Syria, Palestina, Lebanon na baadhi ya watu wa Yemen. Na kama vikitokea vita kati ya Iran na Israeli, basi mashambulizi ya Iran yatatokea katika nchi hizi ili kuishambulia Israeli. Ndiyo Marekani akaja na mpango wa kutafuta mataifa ya Kiarabu yawe upande wa Israeli. Moja ya njama Marekani ni kuigombanisha Saudi Arabia na Iran wasiweze kuelewana na wajione kama maadui wa miaka yote. Pia mkataba huo utaleta afadhali kwa Saudi Arabia ili kuzuia vita na maviziano kati yake na Iran. Pia lazima tufahamu kama vitatokea vita kati ya Saudi Arabia na Iran, basi mashambulizi ya Iran hayatatokea Iran peke yake. Lakini kwa sababu China kaja na karata mbili, moja karata ya mchezo wa siasa, mbili karata ya mchezo wa uchumi. China kaja na maana kama Marekani na nchi za Ulaya Magharibi mmechoka kucheza michezo hii, basi kaeni pembeni, tuacheni sisi wa China na Warusi mchezo huo. Ndio China akaja na mkataba wa kuondoa vurugu Mashariki ya Kati, mkataba kati ya Saudi Arabia na Iran, mkataba uliosimamiwa na taifa la China. Kwa hiyo kilichokuwepo kati ya Urusi na China ni kuhakikisha dunia isitegemee upande mmoja, upande wa Marekani na mataifa ya Magharibi. Lakini pia lazima dunia ijiandae au Saudi Arabia ijiandae na machafuko ya kigaidi yatakayosababishwa na Marekani baada ya usaliti wa Saudi Arabia kwa Marekani. Hivyo tunaweza kusema Saudi Arabia hayupo salama tena baada ya kuingia katika makubaliano ya amani na Iran. Moja machafuko yatakayotengenezwa na Marekani ni kuilipua nyumba tukufu ya Maka iitwayo Kaaba, na tukio hilo nenda kasome Alama za Mwisho wa Dunia.
Moja maneno ya Mtume Muhammad alisema kuhusu mtu atakayetaka kuvunja nyumba tukufu ya Maka itwayo Kaaba, mtu huyo atatokea katika taifa la Ethiopia. Tukiachana na hayo, tujikumbushie na haya. Baada ya kupita miaka mingi, tumeona Marekani kama taifa kubwa na kiranja wa mataifa mengine. Pia tuliona machafuko mengi, na hii ni baada ya kuanzisha Umoja wa Mataifa ili kuilinda Marekani. Umoja wa Mataifa kifupi chake kwa Kiswahili ni UM au United Nation, kifupi ni UN. Hilo ni shirika la kiserikali ambalo malengo yake ni kudumisha amani na usalama wa kimataifa, kuendeleza uhusiano wa kirafiki kati ya mataifa, kufikia ushirikiano wa kimataifa na kuwa kituo cha kuoanisha matendo ya mataifa. Biden alisema katika maeneo ya Yemen mamilioni ya raia wanahitaji msaada wa chakula kwa dharura, huku Rais Joe Biden akitoa wito kwa watawala wa kijeshi nchini Myanmar kumwachia huru kiongozi wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi na kurejesha demokrasia. Na aliahidi kujadili suala la Urusi kwa njia ya diplomasia, lakini atakuwa na msimamo mkali kwa Urusi kuliko Trump, akisema kuwa Marekani haitayumba. Huku Umoja wa Mataifa unasema kuwa Yemen ni nchi iliyo katika mgogoro mbaya wa kibinadamu duniani, huku 80% ya idadi ya watu wakihitaji msaada au ulinzi. Umoja wa Mataifa ni umoja wa nchi zote duniani isipokuwa zile zisizotambuliwa kwa dola huru. Umoja huo ulianzishwa na nchi washindi wa vita vikuu vya pili vya dunia kuchukua nafasi ya shirikisho la kimataifa mwaka 1919 hadi 1946. Makubaliano yalifikiwa tarehe 24 Oktoba 1945 huko San Francisco, California, na mawazo hayo ya kutengeneza umoja huo yalitolewa na Marekani. Mwanzoni nchi zilikuwa 51, lakini kufikia mwaka 2017 kulikuwa na nchi wanachama 193 mbali na Vatican na Palestina ambazo zinashiriki kama watazamaji wa kudumu zikiwa na haki karibu zote isipokuwa kupiga kura. Dhumuni la umoja huu ni kuratibu mahusiano ya kimataifa kupitia sheria na mikataba ya kimataifa kwenye maeneo kama usalama, amani, maendeleo ya jamii na ya uchumi, haki za binadamu, uhuru na demokrasia. Makao makuu ya Umoja wa Mataifa yako Manhattan, New York City nchini Marekani. Wanasema Umoja wa Mataifa haiko chini ya mamlaka ya Marekani. Ni kweli, lakini Umoja wa Mataifa upo chini ya kikundi cha siri, yaani wajenzi huru, Freemason. Ofisi nyingine ziko Geneva, Uswizi, Nairobi, Kenya na Vienna, Austria. Huku lugha rasmi inayotumika ndani ya Umoja wa Mataifa ni sita: Kiarabu, Kichina, Kifaransa, Kihispania, Kiingereza, Kirusi. Katibu mkuu wa UN anachaguliwa kwa miaka 5. Kwa sasa ni Antonio Guterres kutoka Ureno, aliyechaguliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2016 akichukua nafasi ya Ban Ki-moon. Katika miaka ya 2020 Januari kulikuwa na mpango wa Trump kuhusu Mashariki ya baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutangaza mpango wake wa amani kati ya Israeli na Wapalestina, japo watu wengi waliutilia mashaka mpango huo na Wapalestina wakiukataa kata kata mpango huo. Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza mpango wake wa amani kati ya Israeli na Wapalestina akisimama bega kwa bega na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu mjini Washington. Trump alisema mpango huo ambao wachambuzi wanasema unajikita tu katika maslahi ya Israeli unaweza kuwa fursa ya mwisho kwa Wapalestina. Na kama ilivyotarajiwa, Israeli iliukaribisha kwa shangwe mpango huo kwa Rais Donald Trump, huku waziri wake mkuu Benjamin Netanyahu akisema unakidhi mahitaji ya nchi yake. Huku baadhi ya nchi za Kiarabu na nchi zinazosapoti Palestina ziliupinga vikali mpango huo wa Rais Trump, wakisema ni hila na mbinu ya Netanyahu ambayo haitapiga hatua yoyote mbele. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Rais wa Marekani Donald Trump walionekana wakipongezana baada ya mpango wa Trump kutangazwa mjini Washington. Lakini pia kama mtakumbuka kauli ya Rais Putin, alisema Marekani na nchi za Ulaya Magharibi zilifungia jini kwenye chupa bila ya wao kujua. Rais Putin alizungumza hivyo kwa kuwatoa akili wazungu kwa kufuga na kulimbikiza matatizo, pia akiwa na maana tatizo la Urusi na Ukraine ni kama tatizo la Israeli na Palestina. Wapalestina wanawaona Waisraeli ni wezi wa Kiyahudi, wameiba makazi katika ardhi za Wapalestina na kukalia kimabavu ardhi ya Wapalestina, huku Marekani na washirika wake wanalazimisha taifa la Israeli litambuliwe kama himaya ya Israeli na mji wote wa Jerusalem utambuliwe kuwa makao makuu ya Israeli. Kwa hiyo Rais Trump alikuja kama mtu wa kimkakati kushughulikia jambo hilo, kama Rais Barack Obama mwenye asili ya Afrika alivyokuwa mtu wa kimkakati katika bara la Afrika na kuhusika moja kwa moja na matatizo mengi ya Afrika pamoja na kifo cha Muammar Gaddafi, ili kupunguza dhambi za wazungu juu ya Afrika na ionekane wazungu hawahusiki na kifo cha Gaddafi. Makazi hayo yanayokaliwa kimabavu na Waisraeli wa Jerusalem Mashariki Ni kinyume na sheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa, lakini ni jambo lililoratibiwa na mataifa makubwa, hivyo hamna namna ya kufanya. Wapalestina wanasema mpango wa Trump ni njama ya Israeli dhidi yao. Kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas akizungumza mbele ya maafisa wa chama cha ukombozi wa Palestina mjini Ramallah alisema Jerusalem ni haki ya Wapalestina, haviuzwi wala kujadiliwa, na kuwataka Wapalestina kuungana kuupinga mpango wa Rais Trump. Bila kujua Trump sio muhusika wa mpango huo, isipokuwa yeye ni mtu wa kimkakati aliyetumika kama kukamilisha mpango huo, huku wahusika wa mpango huo ni Umoja wa Mataifa chini ya mpango wa wajenzi huru au Freemason, wakiitaka Jerusalem kwa ajili ya Masihi muongo au mpinga Kristo. Jerusalem iwe ndiyo maafikio yao. Katika wakati huu mgumu kwa Wapalestina, wakataka wote wasimame pamoja na kupinga njama dhidi ya Palestina ili kufikia malengo ya kitaifa, alisema Abbas, na kuongeza, mkakati wetu wa kupigana utaendelea ili kumaliza ukaliaji haramu na kufikia kuundwa kwa taifa la Palestina, mji wake mkuu ukiwa Jerusalem. Wapalestina katika ukanda wa Gaza waliandamana kupinga mpango wa amani wa Rais Trump, huku jumuiya ya kimataifa pia imekuwa ikitoa kauli yake kuhusu mpango huo wa Trump kuhusu amani ya Mashariki ya Kati. Nchi ya Jordan yenyewe ilisema mpango pekee wenye tija ni ule unaozingatia mipaka ya mwaka 1967 kati ya Israeli na Palestina, kuwa itakaribisha juhudi zenye nia njema ya kutafuta amani. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas alisema njia pekee ya kupata suluhisho la kudumu kati ya Israeli na Palestina ni kupata mpango uliojadiliwa na kukubaliwa na pande hizo mbili. Ufaransa pia ilisema amani katika Mashariki ya Kati itatokana na mpango unaozingatia sheria za kimataifa na kuheshimu mipaka iliyopo. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia msemaji wake alisema umoja huo utaendelea kuheshimu maazimio yaliyopitishwa na sheria za kimataifa kuhusu amani ya Mashariki ya Kati. Michel Dunn, ambaye alikuwa mshauri wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kuhusu Mashariki ya Kati, alisema azma ya mpango huu wa Trump ni kujaribu kuunusuru mustakabali wa kisiasa wa Waziri Mkuu Netanyahu na kumpatia Trump uungwaji mkono wa wapenzi wa Israeli nchini Marekani katika uchaguzi mkuu ujao. Pia naomba tufahamu maneno yao yote yalikuwa ni danganya toto. Na hapa ndipo inatimia kauli ya kusema Freemason chini ya Mayahudi ni shirika linalosimamia siasa duniani kote, hivyo mataifa yote ni vibaraka au wanachama wa shirika hilo. Lakini baada ya miaka kupita, anakuja Rais Joe Biden wa Marekani baada ya Rais Trump. Rais Joe Biden alishawahi kuzungumza kwa simu na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ikiwa ni mara ya kwanza kwa viongozi hao na kujadiliana kuhusu ushirikiano. Miongoni mwa masuala yaliyotiliwa umuhimu ni ushirikiano baina ya mataifa hayo na amani katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan baina ya Israeli na Palestina. Hata hivyo, mazungumzo hayo hayakuonekana kuwa ya kawaida baada ya kusogezwa mbele kwa takriban mwezi mmoja, tofauti na huko nyuma ambapo viongozi wa mataifa hayo huzungumza katika kipindi cha siku chache baada ya kuingia madarakani. Kusogezwa mbele kwa mazungumzo hayo kuliibua madai kwamba Biden alikuwa akikwepa kuzungumza na Netanyahu, na hasa kutokana na ukaribu na urafiki aliokuwa nao waziri mkuu huyo na mtangulizi wa Biden Donald Trump. Mapema msemaji wa ikulu ya White House Jen Psaki aliwaambia waandishi wa habari kwamba mazungumzo hayo yanatarajiwa, na alisema ngoja nianze kwa kuwathibitisha kwamba simu yake ya kwanza na viongozi wa kikanda ni ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Itakuwa hivi karibuni, kwani mnajua Israeli ni mshirika wetu. Lakini pia Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa na mahusiano mazuri na Donald Trump, hali iliyozua wasiwasi kuhusiana na mahusiano yake na Biden. Baada ya siku ya mazungumzo, Biden aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba wamekuwa na mazungumzo ya karibu saa moja yaliyokuwa ya kirafiki na yaliyojaa ucheshi, akisema wamekubaliana kuimarisha ushirikiano baina yao. Kulingana na ikulu ya White House, Biden alitilia mkazo namna atakavyoendelea kuunga mkono makubaliano ya kurejesha mahusiano kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu na Kiislamu yaliyosimamiwa na serikali ya Trump. Aidha, alisisitizia kuhusu umuhimu wa kusaka amani ya kikanda hususan kati ya Israeli na Palestina. Balozi wa zamani wa Israeli kwenye baraza la Umoja wa Mataifa Dan Danon alimwomba Biden kumpigia simu Netanyahu na kuorodhesha kupitia ukurasa wake wa Twitter mataifa 10 ambayo tayari wakuu wake wamezungumza na Biden kuhusu amani ya kikanda katika Mashariki ya Kati. Netanyahu alikuwa ni swaiba mkubwa wa Trump, tofauti na mtangulizi wa Trump Barack Obama ambaye Biden alikuwa makamu wake. Ofisi ya Netanyahu ambayo ilikuwa ya kwanza kutangaza mazungumzo hayo kati ya Joe Biden na Netanyahu kuhusu kitisho cha Iran ndiyo moja ya ajenda muhimu. Na masuala mengine yaliyopewa kipaumbele kulingana na ofisi ya Netanyahu yalikuwa kuhusu kitisho cha Iran Kufuatia hatua yake ya kutengeneza silaha za nyuklia na juhudi zao katika kupambana na janga la virusi vya korona. Netanyahu anajivunia mahusiano yake na marais washirika wa karibu na Marekani pamoja na wakuu wa mataifa mengine. Pamoja na masuala mengine, waziri mkuu huyo alitarajia kumzuia Biden kurejea kwenye makubaliano ya nyuklia na Iran ambayo Israeli inayapinga vikali. Biden amekuwa akijizuia kuzungumza na Netanyahu ni kwa sababu kwanza alitaka kuzungumza na washirika wake wakubwa wa Ulaya wakati akiangazia hatua inayofuata na Iran. Huku Waisraeli wengi wakiwa na hofu kwamba Biden aliyehudumu na Obama kama makamu wa rais atafufua mpango wake kuelekea ukanda wa Mashariki ya Kati, kwanza kwa kurejea kwenye makubaliano ya nyuklia ya Iran na pili kushinikiza makubaliano kati ya Israeli na Palestina, kwani alikuwa akisikika kwenye kampeni zake za urais. Biden alikosoa uamuzi wa Trump wa kujiondoa kwenye makubaliano hayo na Iran ya mwaka 2015. Lakini akiwa rais amesisitiza waziwazi Iran kutekeleza wajibu wake ulio chini ya makubaliano hayo kabla serikali yake haijaanza kuangazia uwezekano wa kuviondoa vikwazo vilivyowekwa na serikali ya Trump. Imeandaliwa na Zamaradi bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.